Bwana, wananiitaga mjumbe, niko na Hussein Masanza hapa.
Na mjumbe hauawi.
Mjumbe hauawi siku zote, hiyo inaishaeleweka na inafahamika vizuri.
Anaekaeka huyu.
Nina maswali yangu kama mawili matatu hivi kidogo ya kuzungumza na Hussein Masanza ili aniambie. Masanza, twende tu chap chap hapa nisikilie muda mwingi.
Yes.
Kitu cha kwanza ningependa kufahamu, kuna vitu vingi ambavyo vinazungumzwa sana huko nje. Ni kitu gani ambacho kinazungumzwa na wadau wengi mitandaoni na maeneo mengine, huwa mtolei ufafanuzi, hamzungumzi sana, lakini mkikaa ninyi wenyewe kama watu wa Singida Black Stars mnapenda pia kuzungumza sana na mnakuwa mnagusa kwamba pale bana hivi pale hivi na vitu vingine kama
Hakuna. Sisi tunaelewa soka la Tanzania lilivyo. Tunaelewa siasa zake, tunaelewa propaganda zake. Kwa hakuna jambo ambalo linaongelewa eti tunaliwekea kikao, tunalipa muda huu, hapana. Kaka, sisi bodi yetu ya wakurugenzi ina watu wakubwa kwa kweli kweli. Ni wafanyabiashara, wako busy wana nini. Kwa ukiona mpaka wanakutana, maana yake wanazungumza mipango mikubwa ya klabu yetu. Management ya Singida Black Stars ina watu ambao wako very focused na malengo ya taasisi kuhakikisha kwamba kile ambacho kinatoka bodi kinatekelezwa. Tukianza kuwa na huo muda wa kuangalia angalia vitu vya mitandaoni tutapoteza muda, kwa sababu hakuna kitu cha mtandaoni ambacho tunaona kweli hichi kinastahili tukiitie kikao tuanze kufikiria. No, hatupotezi muda kizembe namna hiyo.
Sawa, hicho kitu cha kwanza. Swali langu la pili ni kitu gani ambacho pengine wewe binafsi huwa hupendi zaidi ukisikia watu wanazungumza kuhusiana na klabu yenu na unakisikia mara kwa mara?
Mimi nafikiri labda kubwa tu ni ile watu kuwa na wasiwasi kwamba Singida bwana, nyinyi bwana, unajua Singida kama hivi mnakuja mtakuja mtapotea nyinyi. Kutokana na historia ya baadhi ya timu kwa nyuma, lakini kitu ambacho sasa hivi kinanipa confidence na amani ya moyo. Huko nyuma ilikuwepo miaka hiyo, lakini sasa hivi kinachonipa amani ya moyo nikiitazama project ya sasa hivi ina mizizi ya kutuhakikishia uwepo wetu wa muda mrefu. Ni project ya muda mrefu. Tunajenga project kubwa sana pale Singida ya uwanja. Unajua ukiona mpaka timu inajenga uwanja wake ambao unamiliki wenyewe, maanake ina mipango ya zaidi ya miaka 10 ijayo. Unaelewa? Ingekuwa tu ni timu ya oya oya isingekuwa na mipango ya namna hiyo. Kwa hiyo peke yake linanipa confidence ya kuona kwamba okay, this time hii sasa ni timu ambayo ipo ina maisha na ina malengo ya muda mrefu. So kwa mashabiki ambao nao walikuwa na mashaka haya, yani wajue kabisa sasa hivi Singida imeshakuwa imeshanoga, na haijanoga kwa maneno tu. Tunafanya investment kubwa ya kuhakikisha tunaendelea kuwepo kwa miaka mingi, na ni miongoni mwa timu ambayo itakuwa kinara na kwenye ile block ya timu tatu bora au nne bora za Tanzania kwa miaka mingi ijayo, Singida itakuwepo.
Umeongea kwa mapana sana na hapo hapo kwenye mapana ambayo umezungumza. Within miaka 5, 6, 7 mbele inakuja, Singida Black Stars ya sasa pengine unaiona kwenye viatu ama kwenye vazi la klabu gani labda barani Afrika au hapa nyumbani Tanzania, ambao unahisi kwamba sasa kwa muda huu Singida Black Stars inaweza ikawa kwenye uzito na hadhi ya namna hiyo?
Sisi tunataka tuwe ni timu ambayo kama nilivyosema iwe ni timu kinara. Yaani unajua wenzetu Azam walichofanikiwa wamejiingiza kwenye top 3. Kwamba sasa hivi ukitaja Simba Yanga mmoja tu akili tu mwenyewe anakuambia Azam.
Azam inafuata.
Kwa hiyo tunataka na sisi tuongeze Singida. Iwe sio jambo la kubahatisha. Ile ni jambo tayari linaingia vichwani mwa watu baada ya kuona tunafanya vizuri kwa muda mrefu. Lakini kimataifa tunataka